Ormurrani aata ambulance oonkishu iyiololo irkimororo.
Eeta.
Ee.
Ore oshi piitu aikata eepishai inkishu apa piibung'itai mpaka ena olong' naa tenkaraki enye.
Makofi na vigelegele.
Tunamshukuru Mungu, diwani wetu amepambana, maadui wamesimama, lakini Mungu ni mwema.
Yes.
Amesimama.
Kwa sababu tumempata ndugu yetu Lesenga, tumemwamini na bila shaka chama pia imemwamini, maana imempa barua ya uteuzi kwa jana, pamoja na changamoto nyingi, lakini kwa leo sisi tumekuwa wamoja. Kata ya Lobosiret tuko na mtu mmoja tu, jina lake ni Ezekiel Lesenga.
Ezekiel Lesenga. Makofi na vigelegele.
Ndio fomu ambayo Chama cha Mapinduzi amenipa nijaze, na hakika hakuna yeyote atakayesubutu, kwa sababu najua watu wa Lobosiret wanapenda Chama cha Mapinduzi.
CCM hoye!
Hujambo na karibu mtazamaji wa OLDONYO Media, habari karibu nawe. Leo tumekita kambi katika kata ya Lobosiret wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo diwani wa kata hiyo Ezekiel Lesenga ameibuka tena mshindi kwa kishindo katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM. Ikumbukwe kwamba Lobosiret ni moja kati ya kata 18 zilizopo ndani ya wilaya ya Simanjiro, ikiundwa na vijiji vitatu ambazo ni Kimotoro na Rakawo pamoja na Lobosiret ambazo zimekubaliana kwa pamoja kumpitisha Lesenga kuwa diwani wao kwa mara nyingine tena. Baada ya kuchaguliwa kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, Lesenga amesema kuwa jukumu lake kubwa ni kuvunja makundi ya kisiasa na kuunganisha wananchi na kudumisha mshikamano wa kijamii kwa manufaa ya kata na chama kwa ujumla. Akizungumza baada ya kutangazwa rasmi, Lesenga alitoa shukrani zake kwa chama chake cha Mapinduzi kwa kumwamini na kumpa tena nafasi ya kuwatumikia wananchi wake. Vile vile wadau wa maendeleo kutoka kata ya Lobosiret na wilaya Simanjiro kwa ujumla wao, akiwemo Kulunju Oletaiko na Tumaini, wamesema hatua ya kumrejesha Lesenga imeonyesha busara na umoja wa chama, huku akisisitiza mshikamano wa kweli unaohitajika ili kuondoa mgawanyo wa kisiasa na kupeleka mbele ajenda za maendeleo katika kata hiyo. Kwa upande wake, Eliasi Parmelo ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kimotoro ameishukuru CCM kwa kumrejesha mgombea huyo, akibainisha kuwa uamuzi huo ni wa heshima na unaakisi sauti ya wananchi. Lakini pia akamalizia kwa kusema kuwa chama kimesikiliza vilio vya wanakijiji na wanachama wake kwa kumpitisha mgombea ambaye ana uwezo wa kuivusha chama kwenye uchaguzi mkuu. Kwa upande wa wananchi wa kata Lobosiret pamoja na wanachama kwa ujumla wao, wakiwemo pia ambao hawakuwa upande wake, wameahidi mshikamano wa pamoja kuhakikisha kuwa chama kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu na kuendeleza maendeleo ya kata hiyo. Ikumbukwe Lesenga aliongoza kura za maoni katika uchaguzi wa kwanza uliofanyika Agosti 4 mwaka huu kwa kupata kura 606 na aliyemfuata Rafaeli Matinda alipata kura 577. Hata hivyo, jina lake halikurudishwa na halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Manyara kwa kuagiza uchaguzi huo ufanyike upya. Hatua ya kurudia uchaguzi huo pia ulitokana na malalamiko ya wapiga kura ambao walidai kuwa hawaoni majina yao. Katika marudio ya uchaguzi huo uliofanyika Agosti 18, Lesenga ameongoza tena kwa mara ya pili kwa kuwashinda washindani wenzake. Katibu wa CCM wilaya ya Kiteto, Dennis Mwita, ambaye alikuwa msimamizi wa uchaguzi huo, amemtangaza Lesenga baada ya kuongoza kwa kura katika uchaguzi huo. Mwita amesema Lesenga amepata kura 1130 na aliyemfuata ni Rafael Matinda ambaye amepata kura 919. Tayari Lesenga ameshachukua fomu ya kugombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Lobosiret, akipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kata hiyo. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Kwa jina naitwa Ezekiel Lesenga, diwani kata ya Lobosiret. Nimefurahi sana kwa siku ya leo, nimekuja kuchukua fomu. Nimeteuliwa na kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Lobosiret. Lakini pia nitoe tu shukurani nyingi kwa chama changu ngazi zote, kata, wilaya pamoja na mkoa kwa kuniamini na kunipa nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nishukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri aliyofanyika ndani ya kata ya Lobosiret. Tumekuwa kitu kimoja kutekeleza mradi ndani ya kata ya Lobosiret. Kwa hiyo naomba tu nitamke kwamba mimi ni diwani ambaye nimemaliza muda wangu Lakini Mama Samia amefanya mambo mengi ndani ya kata ya Lobosiret. Kata ya Lobosiret ilikuwa tunayo shule za msingi 4, lakini sasa hivi tuna 10. Kata ya Lobosiret sasa hivi tuna sekondari ambayo kila kitu iko, bweni ya wasichana 2, bweni ya wavulana 2. Kwa hiyo ni kata ambayo kazi nyingi sana imefanyika. Ukisikia kata, kata ni kubwa. Ninaye kijiji moja cha Nolakau ambayo mpaka leo ana wanachama zaidi ya 10,000, lakini zahanati hatujamalizia. Nahitaji tujenge zahanati. Lakini kwa sababu mimi ni diwani ambaye nimemaliza muda yangu, tuna ahadi nyingi ambayo tumepata na tumetoa ndani ya wananchi. Nafikiri kipindi hiki lazima tumalize. Tunajenga barabara ya kwenda Nolakau Kiringo ambayo ndio ahadi yangu ambayo nahitaji kumalizia kwa nguvu kubwa. Hatuna sehemu ambayo Mama Samia tunamdai. Kwa sababu ndani ya kijiji hiki tumeshachimba visima viwili virefu na tumeahidiwa shilingi milioni 760, na najua mama anafanya kazi, Chama cha Mapinduzi anafanya kazi. Kwa hiyo tunatekeleza miradi ambayo siko kiporo ili tumalizie ndani ya wananchi wetu. Kazi yangu umeshuhudia wewe mwenyewe kwamba nimeanza kuvunja makundi kabla hata ya uchaguzi, kwa sababu kata ya Lobosiret ni chama kimoja na ninavunja makundi kwa asilimia kubwa ili chama asonge mbele, maendeleo aje kwa wingi ndani ya kata ya Lobosiret. Moja, kushukuru wapiga kura alionipitisha kwa kura za ndio nyingi, na ndio maana leo mimi niko hapa. Haya, makofi. Lakini pia nishukuru Mungu ambaye amenisaidia. Nafikiri nimepita mara mbili kwa kura ya maoni, kwa hiyo wajumbe niwashukuru sana kwa kura zenu. Lakini pia nishukuru Chama cha Mapinduzi kata ya Lobosiret, Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Simanjiro, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, Chama cha Mapinduzi anayejua ni watu wake, na ndio maana leo niko hapa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Kimotoro. Kwanza kabisa mimi nitoe shukrani kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuheshimu pia maoni ya wanachama. Tulitoka kwenye uchaguzi wa kura ya maoni, wanachama wa kata ya Lobosiret wamemchagua mgombea wao, lakini pia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wamepata nafasi ya kuheshimu kwenye vikao vya mchujo, wameweza kuheshimu maoni ya wananchi wakamrudisha mgombea wetu ambaye ni Ezekiel Lesenga. Hiyo ni jambo kubwa sana ambalo ninapaswa kupongeza chama kwa sababu amerudisha mtu ambayo ana uwezo wa kuvusha chama kwenye uchaguzi mkuu.
Mmoja wa vijana wa kata ya Lobosiret na ni mwenyekiti ambaye nadumu nafasi hii. Naweza kusema hivi, jana kwenye kinyang'anyiro hichi kila mtu alikuwa na kambi yake tofauti. Mheshimiwa diwani ni shahidi, hakuna siku ambaye kunikuta nimemnanga mahali yoyote. Tulikuwa wagombea walikuwa 10. Walikuwa 10. Mimi nilikuwa kambi ya kiongozi mmoja, mliona picha yake kwenye kofia hii mpaka dakika ya mwisho. Lakini baadaye Chama cha Mapinduzi na process zake. Kaenda kufanya process, wagombea 10 akaona Ezekiel Lesenga ndo chaguo sahihi wa CCM. CCM oye! Kwa siku ya leo nawaomba wana Kimotoro, wanakata ya Lobosiret, hatuna mgombea mwingine yeyote wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya ndugu Ezekiel Mardadi Lesenga. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lobosiret na vijiji vyake vyote vitatu na vitongoji vyake 6, tunaungana naye usiku na mchana kumwombea kura za CCM. Hakikisha anaingia madarakani tena kwa awamu nyingine ya tatu. CCM oye! Kata hii, mjumbe wa kamati ya siasa ya kata hii, kwa siku ya leo tunaungana na mheshimiwa diwani aliyeshinda kura za maoni katika kata yetu ya Lobosiret. Kuanzia sasa kiomoni ndai no yeyo la mara la baba boge mero CCM A na B na bage. Sasa neeku shida olarikoni le kura za maoni neeku lo kiata mekiata likae. Mara pal chuki, mara pa labda kuna kunangano na mara kuanzia sasa hapa nika siasa, mara siasa na nyorangai. Amu ele diwani duo hoyo olariani tutaungana naye na akalakwa naye. Mara siasa mbaya. Akalakwa naye sasa kuanzia sasa mpaka labda.
Anaungana na diwani ambaye chama Ambayo iko ndani yake imempa madaraka hayo.
kwa sababu kadi nilionayo ya chama ni ya CCM tu, sina kadi ya upande mwingine.
Makofi na vigelegele.
Kwa hiyo kwa muda huu sasa nasema Ezekiel, hongera sana kwa kuaminiwa na wanaloibosire wote kwa
Makofi na vigelegele kwa Lenga.
Tunasema ni wewe ndio diwani, Mungu amekuchagua kwa mara ya tatu ili uende utekeleze mambo ambayo yanatakiwa afanyike ndani ya kijiji ya Lobosiret na Rakauo Kimotoro. Najua bado una plani nyingi sana ya kutusaidia sisi wana
Makofi na vigelegele kwa kijana mashuhuri kabisa.
Enkai ashe amu etaasa enekiyieu. Sekeli tobiko larin
Makofi na vigelegele.
Kijoki Enkai ashe. Ole laishirita nejo etumutaki enkulukuoni kake etaa kimutai. Nikijoki Enkai nchoo yiok olosho lang amu metii oltung'ani otimira.
Yes.
Ore kibulu kira nkera eng'oritoi ake kuldo darpo metii akata ormurran le Kimotoro onotoki etimira. Itu ake taata sinye emir olayioni le papa lang nkaik amu meeta esumash.
Mara. Haya, sisi ni raha bwana, ndalile kwanza imeshamiri.
Wana CCM, wana CCM OG, fanyeni namna hii.
Oji, oji.
CCM oye! CCM hoye! Lesenga safi!
Safi.
Lesenga safi!
Safi.
Wangapi wanafurahia uwepo wa? Asanteni sana. Basi binafsi nipende kusema namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tumepata nafasi ya kufanya uchaguzi ndani ya CCM, tumefanikiwa kumpata ndugu yetu Lesenga. Bila shaka ni mtu sahihi ndani ya kata ya Lobosiret. Lesenga tumemwamini na bila shaka chama pia imemwamini, maana imempa barua ya uteuzi kwa jana, pamoja na changamoto nyingi, lakini kwa leo sisi tumekuwa wamoja. Kata ya Lobosiret tuko na mtu mmoja tu, jina lake ni Ezekiel Lesenga.
Ezekiel Lesenga. Makofi na vigelegele. Yes.
Kwa ndugu zetu wengine ni muda wa kufunja makundi, tuje tujenge chama tukiwa wamoja. Lesenga ameshapatikana ndani ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hatuna mashaka tena, sisi sote ni jamii moja, ndugu moja, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Oh, bila kupoteza muda, kesho kutwa tutaenda kwenye uchaguzi mkuu. Chagua CCM. Usifanye makosa. Achana na wahuni, achana na wabaishaji, tembea na Chama cha Mapinduzi.
Safi!
Safi.
Ezekiel safi!
Safi.
Mama Samia!
Safi.
Mama Samia!
Mitano tena.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunajua ametupa neema kubwa kukutana kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu, diwani wetu amepambana, maadui wamesimama, lakini Mungu ni mwema.
Yes.
Wamesimama kwa nguvu, lakini Mungu amempigania. Samia, Samia,
Mitano tena.
tukielekea uchaguzi mkuu, usije ukafanya makosa.
Ndio. Tiki.
Chagua Ezekiel Lesenga pamoja na mbunge pamoja na Samia.
Diwani wa kata atakayepatikana. Mitano tena.
Achana na mambo mengine, achana na upinzani.
Uzuizi hapana.
Samia ametupa haki, ameturudishia Ezekiel Lesenga ndio mwenyekiti wa diwani wa kata wa Lobosiret.